Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki. Kim's Hair, good hair day every day.
Exclusive interview na Jimmy Kindoki, yuko hapa studioni Global TV, na leo atazungumzia hususan tu kwenye mada ya mashabiki wa Yanga, lakini pia viongozi wa Yanga. Tunaona kwamba sare mfululizo sasa hivi Yanga ubingwa unasuasua. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Hii ni Global TV. Jimmy, mambo?
Poa, inakuwaje ile?
Mzima kabisa.
Muda mrefu hatujaonana. Unanikwepa, unakimbia. Tatizo ni nini?
Nakukwepa wapi Jimmy? Arusha, Tanga.
Nimekutumia message. Morogoro tuna ilikuwa ni Moro. Nikakwambia Moro, no no no. Nikakwambia si Tanga, tunaenda kimya. Wakati mimi nimeshazoea Global TV, huwa mnapenda kusupport klabu yetu na kutoa taarifa mbalimbali za klabu yetu. Kwa hiyo huwa napenda naona katika mechi mbalimbali.
Global TV tulikuwepo, labda mimi peke yangu nilikuwa na udhuru. Tukija katika kitu ambacho kimetufanya tukakaa hapa, klabu ya Dar es Salaam Africa inaonekana kupata sare mfululizo. Wewe kama shabiki ambaye kila siku unakutana na vyombo vya habari, pengine unataka kutuambia nini kuhusiana na klabu yenu, wewe kama shabiki na mwanachama wa Yanga?
Ya, kwanza binafsi na mimi pia sikufurahishwa na sare ambazo tulikuwa tunazipata. Kama shabiki wa Yanga, moyo wangu haujajiandaa msimu huu kukosa ubingwa. Na bado naamini tuna uwezo wa kuchukua ubingwa. Sawa eh? Sasa hii tuchukue ubingwa kuna mambo mengi yanatakiwa yafanyike. Kwa leo nitazungumzia mambo matatu tu. Cha kwanza nianze na elimu. Sawa eh? Lazima tufahamu kwamba ligi yetu ina utamaduni wake. Kwa hiyo wachezaji mbalimbali wanapoletwa katika ligi yetu, tunatakiwa tuianze kuijua ligi kabla yule mchezaji hajafika ni ligi ya aina gani. Hii sio ligi ambayo mtu anakaba njia. Hii ni ligi ambayo mtu anamkaba mtu. Kwa hiyo ukileta mtu lete jitu la kupambana kweli kweli. Umeelewa eh? Lakini kingine ni jadili, je, nimeona mwalimu wamemfukuza.
Kazi.
Kazi wamemuondoa.
Benchi la ufundi pia.
Wamevunja na benchi la ufundi. It's okay kwamba ndo tunajiuliza, je, tatizo ni mwalimu? Kama tatizo ni mwalimu, je, akija mwingine mambo yatakuwa yamekwisha? Hayo ni maswali ambayo kama binadamu watakiwa ujiulize, kwa sababu tushafukuza wengi.
Zlatko, Kaze, Zaira.
Lakini mwisho wa siku bado tunayumba. Na kama hata ndo tunaijenga timu, je, timu inaweza ikajengwa kwa staili hiyo? Manake timu ni kama unavyoona ujenzi wa nyumba. Ukijenga msingi imara, unatakiwa usubiri kidogo, umetulia, umeimarika, unapandisha kozi kidogo kidogo. Sasa umejenga tu msingi, umepata ramani nyingine, unabomoa ule msingi, unataka utengeneze nyumba nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kujikuta unapiga mark time kwa kutengeneza nyumba wakati wengine wanazidi kuchanja mbuga. Sawa, kwa hiyo kuna vitu tunatakiwa tujiulize. Je, nini kifanyike sasa? Je, kama viongozi wao ndo wanaleta walimu, ndo wanateua watu mbalimbali na kuwachagua kwenye technical benches. Lakini nini ambacho sasa kinafanyika baada ya watu kuondoka? Je, na sisi tumechukua responsibility zipi? Je, na sisi tumechukua maamuzi yapi? Umeelewa sio?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi nadhani njia sahihi ya kuweza kutuvusha hapa tulipo ni kwenda kwenye mkutano mkuu.
Mkutano mkuu ambao unahusisha viongozi, wanachama, mashabiki.
Yaani hii ni muombe mwenyekiti wangu. Nipo chini ya miguu yake.
Mshindo Msolla.
Mshindo Msolla. Tupeleke kwenye mkutano mkuu. Ni mkutano ambao tunakwenda kufanya maamuzi sahihi yenye kuinufaisha klabu ya Yanga kwa vizazi na vizazi, kwa sababu ni afadhali sasa imefika wakati tumpe timu mtu huyu mmoja. Kama tunaamua kumpa GSM, tumkabidhi yeye GSM ili ikitokea tumekosa ubingwa tunamuuliza yeye. Lakini sasa hivi hata ukimuuliza yeye atakwambia mimi mbona nimesajili wachezaji wazuri, mbona nimemleta Tuisila, mbona nimemleta Sapong, hao wote wametoka kwenye vilabu vikubwa, vilabu ambao na huko kwenye vilabu vyao walikuwa wanafanya vizuri. Sasa kama wamekuja huku wameshindwa kudeliver kile ambacho mlikuwa mnakitarajia, mimi nimeshatekeleza wajibu wangu wa kuwaletea wachezaji wazuri. Umeelewa? Sasa inaweza katupwa mpira kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni afadhali twende kwenye mkutano mkuu tuulize, jamani, mbona mmemtoa huyu kaja huyu mambo yale yale, mmemtoa huyu tena kaja huyu mambo yale yale, tatizo hapa ni nini? Na sisi kama kuna mengine tunayoyafahamu basi tuwashauri katika mkutano mkuu. Kwa mkutano mkuu una umuhimu sana kwa ajili ya kutatua Sorry, changamoto ambazo zinaikabili klabu ya Yanga na kufanya maamuzi mazito ya kumkabidhi timu GSM, kwa sababu bila hivyo ndio atakuwa haya haya. Manake unajua mnapokuwa wengi sio wote mnakuwa mna lengo moja. Kuna mwingine zakana nyinyi mna lengo hili na yeye ana lengo lake hili.
Hapo Jimmy unamzungumzia nani?
Yaani nazungumzia mnapokuwa kwenye timu inajumuisha watu wengi, sio wote mnaweza mkawa mna lengo moja. Kuna wengine zakawa na lengo hili, wengine wana lengo hili. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa kuepusha hayo yote, bora sisi timu tumuulize mtu mmoja. Wenzetu Simba sasa hivi wakikosa matokeo, usije ukafikiria watamuuliza mwenyekiti wa Simba, watamuuliza Mohamed Dewji, kwa sababu wao wanaamini sisi tumemkabidhi huyu na matunda wanayaona. Kwa hiyo na sisi tunampa timu nusu nusu, nusu nusu, tunahofia nini? Tuitishe mkutano mkuu, tumpe timu GSM kama ikiwezekana, tumalize, ili yeye akichemka tutafute mtu mwingine. Lakini sasa naye mwenyewe anaweza kusema hawa wanaweza wasinipe hawa. Kwa hiyo hata yeye anavyoweka anaweka kidogo kidogo. Ndio maana mwisho wa siku anachukua wachezaji ambao sasa ndio hivyo, kwenye hiyo 18 kwenye mbili mtu anakosa, kwa sababu anakuletea wachezaji ambao wewe na wewe unatakiwa uwapiganie ili uweze kupata matokeo. Hawezi kupigana peke yake. Lakini tukimwachia yeye, yeye ndo atajua sasa hawa wachezaji nifanyeje mpaka wanipe points 3. Kwa sababu mpira una mambo mengi. Mpira una vitu vingi ambavyo watu wengi hawavifahamu.
Jimmy,
Lakini tukija kwa mashabiki wa Yanga.
Ndio, nilitaka kuzungumzie wanapokutana na media.
Mashabiki wa Yanga, mimi nawaelewa sana. Wanaoyazungumza ni madukuduku. Wanaumizwa na matokeo. Umeelewa? Huu msimu wameshaidiwa ubingwa. Hivi mtu kashakuahidi ubingwa, halafu haupati. Yaani tuashumu kwamba wewe Irene umeniahidi mimi mtoto, sawa? Halafu tunakaa miezi 9 mwaka mtoto sipati. Automatically mimi lazima nitafanyaje? Nitaanza kuwa na maswali mengi najiuliza juu yako ambayo yanaweza kapelekea ghadhabu. Kwa hiyo mimi nawaelewa watu wanatoa yale machungu yao. Isipokuwa ndugu zangu, mashabiki wenzangu, hatukatazwi kutoa madukuduku yetu. Tuyatoe basi katika ile ruha ambayo sio ya kuvunja moyo. Kwa sababu mwisho wa siku Yanga huwezi ukaihama. Hii Yanga lazima itaendelea kuwa ya kwako tu. Sasa unaweza ukamkashifu mtu afu kesho huyo akifunga unashangilia, kwa hiyo unaanza mwenyewe kujisuta. Kwa hiyo tuangalie tu namna ya kufikisha taarifa zetu, kwa sababu sasa hivi tumekuwa tukifikisha taarifa zetu kwa hasira sana, na hasira inapelekea tunaongea maneno mengi sana ambayo ni tofauti tofauti. Na waelewa sana wanaoyaongea, wanaumia sana kama ambavyo naumia mimi. Lakini tujaribu kitu kidogo tu, tuwe na maswali ya msingi ambayo tutawauliza viongozi wetu. Ndio kama unavyoona mimi pia ni shabiki wa Yanga, lakini nawaambia tuitishe mkutano mkuu huko. Sasa sisi wanachama ndio tutakwenda kuamua. Kama tukiona viongozi hawa hawatufai, tunawaambia bwana kuna huyu na huyu hatufai. Kama wanazingua, tunawaambia bwana wewe unatuzingua ndio maana tupati matokeo, kaa pembeni. Lakini hii kila mtu akiwa anapiga piga kelele, huyu anaongea huku, huyu anaongea hiki, haitaweza kutuvusha, kwa sababu hata huyo mtu ambaye unamlenga ataona mbona huyu anaongea hiki, mbona huyu anaongea hiki, wao wenyewe hawaelewani. Sio kwa maendeleo, lakini tuwe na sauti moja, na sauti moja inapatikana kwenye mkutano mkuu. Tukaamue timu, tumpe mtu mmoja, tukubali kufunga ndoa na GSM. Maswali tutamuuliza yeye, kwa nini huyu afungi, kwa nini huyu aperform, kwa nini umemleta huyu, tutadili na yeye, kwa sababu yeye pia anakuwa kaweka pesa zake, hawezi kukubali pesa ziende hivi hivi. Lakini hii nusu nusu lazima itaendelea kututesa. Sasa imagine engineer huko anasajili, si ndio? Huko kuna viongozi. Sasa hapa ieleweki, kuna mkanganyiko. Yaani huyu Unamuuliza nani hapo?
Nani wa kumuuliza?
Ukimuuliza akwambia mimi sijasajili. Kasajili huyu. Akwambia mimi nishatimiza jukumu langu la kusajili, kwa hiyo kazi ni kwao. Sasa mwisho wa siku inakuwa inachanganya. Lakini tukimpa mtu mmoja, mimi na uhakika haya yanaweza akaisha. Swali lingine?
Jimmy, ukitaka kuzungumzia upande wa wachezaji wa Yanga, ukiangalia kikosi ambacho kimesajiliwa na engineer msimu wa 2020 21, msimu wa 2019 2020, unaona ni kikosi ambacho sahihi kingekuwa na mwalimu sahihi kingeleta ubingwa, ama kingekuwa chini ya uongozi wa club sahihi kingeleta ubingwa?
Ndio maana nakwambiaje? Kwani hii teams tumeona ilivyokuwa inaanza, ilivyokuwa inapambana. Unajua shida kitu kimoja tunashindwa kuelewa. Yanga imeondoa karibia nusu ya wachezaji wake wote.
Kina
Kina Balinya, wakina nani, imeleta wachezaji wapya.
Mulinga.
Ikaleta tena mwalimu mpya. Kwa hiyo wamekutana wote wapya na viongozi nao ni wapya. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku wote mmekutana ni wapya kwenye ligi, wote ligi hamuijui. Kwa Kwa mwisho wa siku lazima kitatokea nini? Kitatokea hali ya kujifunza. Yaani unajifunza kuendesha daladala. Wakati huo ndani ya daladala kuna abiria. Umeelewa sio? Kwamba unajifunza kupambania ligi, wewe uweze kuwapa watu ubingwa, wakati huo na wewe pia ni mgeni kwenye ligi. Mwalimu mgeni, wachezaji wageni na baadhi ya viongozi nao ni wageni. Kwa hiyo sasa kwa staili kama hiyo lazima kidogo italeta shida, itataka muda, itataka uzoefu. Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana hao wachezaji waliokuja inawezekana ni wazuri, na inawezekana pia labda ni mwalimu mzuri, lakini inawezekana kuna tatizo dogo tu tunakwama labda namna ya kupita, kwa sababu ili upate ubingwa, ubingwa sio uwanjani tu peke yake dadangu. Ubingwa unapambaniwa. Ndio maana unaona Simba kuna majina sio akina Try Again, akina Unstoppable, akina Magoli, akina nani, lazima utayasikia tu. Mwaka kila mwaka watoto wanazaliwa wapo katika mpira. Unafikiri kwa sababu hawana shughuli zingine? Wana shughuli nyingine za kufanya, akiwa anajua hawa ndio mainjinia. Kwa na Yanga nao ina mainjinia vile vile. Chukueni yale mainjinia muyaweke humu, afu muone.
Ambao ni kina nani Jimmy?
Wapo wengi hapo hapa tuwezi kuwataja, ukimtajua atakwambia mbona mimi hukunitaja. Wapo wengi, wengine hawapendi kutajwa, wanapenda kufanya kazi zao kimya kimya, umeelewa?
Sasa hivi bado hawajaingizwa kwenye mfumo.
Wapo wengine kwenye mfumo, wengine hawapo. Wanatakiwa wale ambao hawapo na wanawajua wawaingize. Wapo, tunajua watu wanapambana kwa sababu ya kufanyaje, kusaidia klabu ipate ubingwa kama ambavyo wanafanya wenzetu.
Wakicheza ndani ya uwanja na nje ya uwanja ama?
Yaani kwa vyovyote vile, iwe ndani iwe nje, lakini ili mradi timu ipate matokeo. Na hii yote inaunganisha umoja. Sasa ukiwa wao wamekaa pembeni hao hivi, mwisho wa siku wataona basi ngoja tuachie hawa, ndo kazi yao. Hawa nao bado ni wageni, unajikuta sasa mwisho wa siku hampati chochote. Kwa hiyo niwaombe tu viongozi, kama hawataita mkutano mkuu basi waite wale kuna wanawajua, wale wapambanaji wa kuwapa timu matokeo, waje waisaidie klabu ya Yanga.
Mwisho kabisa Jimmy, kuna mechi hapo nyuma mlikuwa mnalalamikia TFF, mlikuwa mnalalamikia marefa wanafanyia vitu ambavyo si sahihi. Lakini kuna mechi kuanzia ya Kagera, kuanzia ya Coastal, ya Polisi Tanzania. Hizi mechi wewe kwako unazionaje, ni halali matokeo ambayo mliyapata?
Yeah, baada ya kuwapiga biti waamuzi Hatukususa, lakini tulivyowapiga biti waamuzi, waamuzi wenyewe walinyooka, walikaa kwenye mstari.
mnasusa.
Na ndio maana mimi kuna siku nilisema kumbe hawa tusingeongea tungeumia zaidi. Kwa baada ya kupiga ule mkwala ilisaidia kidogo, waamuzi walijirudi. Na ndio maana unaona sasa hivi huwezi kumuona mwana Yanga sasa hivi baada ya hizi mechi mbili analalamikia waamuzi. Matokeo tuliofungwa yalitokana na makosa yetu sisi wenyewe tulioyafanya. Timu ikapata sare, ikafungwa, ikapata tena sare. Na ndio maana unaona hadi mwalimu kaondolewa, hatukuita tena press kulalamikia waamuzi. Kwa sababu waamuzi inawezekana ni kweli kuna kitu alikipanga, lakini baada ya sisi kustuka na kutoka hadharani wakastuka nao wakarudi nyuma, sabane tufanye sasa means of fairness. Sasa baada ya hapo sisi wenyewe tunatakiwa tujidhatiti kama nilivyosema, ili tuweze kupata ubingwa, kwa sababu ubingwa mimi nauona kabisa bado upo unaelea. Au Simba wenyewe tukikusanyika sisi tukaamua kabisa kweli kupambana, Simba hawezi, lazima ataacha points tu, kwa sababu sisi Simba sisi wenyewe tunamudu, tunamjua jinsi mienendo yake anavyopita. Lakini sasa ndo hivyo. Kingine pia wasidharau mambo ambayo sisi tunawaambia, ma message tunawatumia, simu tunazowapigia. Muda mwingine zile taarifa zinakuwa ni za siri nyeti, wanatakiwa wazifahamu. Sasa huwezi ukamwambia kila mtu, unamtafuta kimya kimya kiongozi, unamwambia bwana kiongozi, mimi nimelipata hili na hili na hili. Asidharau, anatakiwa afanyie kazi. Sasa sisi tunaambiwa mambo mengi, tunakutana na watu wengi kutokana na hivi jinsi tulivyo, mtu anatamani tu akwambie hiki, mwingine anakwambia inaweza kaa kweli, mwingine uongo. Lakini unampa kiongozi, unaambia fanya tafiti wewe. Kwa hiyo vile pia wasividharau. Ndio maana nikaandika nimesema bana, kama mnaona mambo magumu basi tushirikisheni, kwa sababu kuna vitu tunavijua, tunavisikia, tukiwaambia hamvifanyii kazi. Kwa kuanzia sasa fanyeni hivi na hivi na hivi. Kwa sababu timu inaenda Tanga, unajua kabisa hii ngoma hatutoki. Mwingine anakwambia bana, ukiona hivi ujue hivi, unaenda unakuta sare. Sasa mwisho wa siku watu kama wale afu wako upande wa pili. Umeelewa? Sasa kuna watu wanahangaika, nyinyi mnahangaika mpate matokeo, kuna watu wanahangaika upande wa pili. Kwa hiyo kisha kwamba nyinyi hampati matokeo, lakini vile vile wachezaji wetu. Wachezaji wetu wanatakiwa wapambane. Yaani sijui hivyo wanaona sisi mashabiki, kwa mfano kama sisi wakala wa VIPB jinsi tunavyoipambania Yanga, sio kwamba hatuna shughuli za kufanya.
Sisi tuna shughuli za kufanya, lakini tunaacha shughuli zetu, tunaipambania klabu kwa sababu tunaelewa tunachokipambania, tunapambania furaha yetu. Na we mchezaji unapopata nafasi kwenye mbili, funga. Yani hamna sifa. Yanga huwezi ukasifiwa kwa chenga, huwezi ukasifiwa kwa mbio, wala huwezi ukasifiwa kwa nini. Lakini ukipachika, sisi tunakuimba, sisi ndo tunakutunza pesa. Hamna klabu yoyote duniani inayopenda wachezaji wake kama klabu ya Yanga. Sisi mashabiki, yani mashabiki dunia nzima, sisi tunapenda wachezaji wetu, ndio maana tunajitoa katika hali na mali. Tushapeleka michele pale Taifa, tushapeleka unga, tushapeleka viroba, tushawapa pesa sana mpaka Moringa unakumbuka alikataa pesa. Kwa hiyo sisi tunajaribu kufanya vile kuwahamasisha wao watupe sisi matokeo. Haimaanishi kwamba sisi hatuna shughuli za kufanya, lakini kwa staili hii watu wakienda hivi kuna muda itafika watu wataona basi ngoja tu kila mtu aendelee na shughuli zake, kitu ambacho sisi hatutaki.
Ile msemo wa back to back miaka 10 wapinzani wenu wanapenda sana kuutumia, lakini nyinyi kama wanayanga ni msimu wa tatu huu. Wao kama hapo wamewapita misimu miwili, mtimize ile misimu mitano ambayo ya kukosa ubingwa ambao Simba pia walishawahi kuipitia. Je, unadhani wewe kama mwana Yanga hii misimu ya back to back miaka 10 wewe kwako ina athari gani na timu yako? Lakini pia unataka kuambia nini viongozi, wachezaji kuhusiana na ili neno la misimu 10? Je, litatokea kweli ama?
Kwanza mtu akiongea hivyo unaangalia na aliyeongea ni nani. Umenielewa? Kuna mtu ukiongea na wewe unastuka unasema ngoja nifuatilie huyu ana maana gani. Sasa inategemea umeisikia kwa nani. Lakini kama ndo huyu anayepiga kelele kila siku ndo kuongelea back to back, mimi nimwambie kitu kimoja. Kwanza uwezo wa kuchukua back to back miaka 10 uwezo huo hawana. Yanga ni klabu kubwa. Yanga haiwezi kukaa miaka miwili eti najitengeneza. Tunamaliza sisi mambo yetu siku mbili hizi hizi tunarudi mzigoni. Na mimi niwaambie kama sisi tunaamua. Sasa sisi ujue kuna muda tuliamua wewe tuache wenzetu wacheze mpira. Tukutaka kuwaingilia kabisa. Lakini kama tunaamua na kama wanaweza waseme su, sisi tuhakikishe wanatoka klabu bingwa.
Waseme?
Waseme su Simba, waseme su tu, alafu waone klabu bingwa kama hiyo robo finali watagusa. Kama tukiamua sisi. Kwa hiyo wao wanavyosema miaka 10 back to back, na sisi tunaweza tukaamua, maana ni swala la kuamua tu. Wao wataamua kwamba miaka 10 tu wanajisemea tu, miaka 10 tutachukua. Na sisi tuamue sasa basi robo finali ya mwingii, sasa waseme su afu waone. Sisi tuamue kuingia mzigoni, tushughulikie kila kitu, mambo yaende sawa, waone kitakachowakuta. Kwa hiyo wasiongee hizo kauli hizo, wanapiga kelele tu kufurahisha mashabiki wao. Lakini tukiona kwamba kweli mambo yanakuwa hayo, basi haina shida, wao wanadili na sisi, na sisi tutadili na wao.
Na ina athari gani sasa kwenye klabu yenu hayo maneno?
Hayo maneno hayana athari yote. Sisi tunamchukulia kama tunajua siku zote mwendawazimu anaweza kwenda mbali akiwa anakarudi na kopo. Ndio zawadi alienda kuichukua kwa mbali. Kwa hiyo yule anaongea tu anabwatuka, lakini uwezo wa kuchukua back to back mara 10 hana. Na akichukua hivyo kweli, basi kuna haja ya kujitafakari sisi wenyewe kwamba inawezekana vipi huyu achukue back to back miaka 10 na sisi tupo Yanga ndo klabu kubwa. Kwanza haiwezekani katika hii nchi. Yaani haitakuja kuwezekana. Kuna mambo hayatawezekana katika nchi ni miongoni na hayo. Yaani sisi mashabiki tukae kabisa. Hii tu unaona tumeshaona kabisa kuna harufu ya ubingwa. Ngoma muone imevukwa nzito, afu ndio miaka 10 patakalika. Hawezi kuchukua miaka 10, wanajiridhisha. Sisi hatuwezi kudili na hizo kauli. Ni kauli ambazo tu za kuongea mitaani, mkishamaliza pale mtafuta appetite ya kwenda kula, basi anawapa content. Unajua aje anawapa content mashabiki wake wa kubishania vijiweni. Ndio anachokifanya. Kwa hicho sawa, lakini ile in reality uwezo kuchukua miaka 10 tu tunajua sisi tu, timu yetu bado ina mapungufu na anatakiwa afanyiwe kazi, lakini sio ya kuruhusu Simba achukue miaka 10. Ni ngumu.
Shukran. Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Jimmy Kindoki alichokwambia. Wana Yanga wenyewe wanaamini kwamba Simba haiwezi kuchukua back to back miaka 10, lakini mimi sifahamu, mpira ni dakika 90, misimu yote tutakuwepo inshallah. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga na hii ni Global TV.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.